Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Harmonize ameweza kunogesha au kuvujisha kionjo kipatikanacho katika albamu yake mpya. Nikukumbushe tu ni kwamba Harmonize hii inayotoka sasa hivi itakuwa ni album ya nne. Ya kwanza ilikuwa High School au sio, Afro East au sio, lakini pia tunaona kaja katoa album ya High School au sio, lakini pia kaja katoa album nyingine, lakini sasa hivi tunaona anataka kuja kutoa album ya nne. Sasa Harmonize akaandika, "I'm super excited for my album. I was listening some of my favorite Jizo Sound, big up Usikivu na Ngwanda Idi Mosi," ambayo leo tunaona ndo anafanya show pale katika maeneo ya Nangwanda sijaona kule Mtwara, ambapo katika video hii tunaona akiweza kuonyesha kwamba kuna moja ya kitu ambacho kitakuja kutokea, ambapo anajiandaa kuja kutoa album nyingine, kwa sababu ni msanii ambaye kiukweli ana maintain sana, kwa sababu ukiangalia album yake ya Made for Us ambapo ni album yake ya tatu, tunaona imeweza kufanya makubwa sana. Aliweza kukaa namba moja on trending kwa miezi 8 katika upande wa Boomplay, kushikilia namba moja kwa mfululizo miezi 8, na hii ilikuwa ni mwaka jana. Aliweza kushikilia namba moja on trending ndani ya miezi 8 akiwa ni msanii pekee aliyeweka rekodi ya aina yake. Sasa baada ya kuweza kudondosha hicho kionjo, tunaona mmoja anasema kuwa ni ukundi ni AI au binadamu, kwamba ni artificial intelligence au ni roboti au binadamu. Nisema Afro beats to the top, lakini usisahau mbongo flavor fulani humo wa kubeba album na kutuonyesha sisi ni Watanzania, au sio? Mwingine sema Silent Killer half man half Godzilla, au sio? Ni Bob Story. Mwingine anasema kwamba ila Harmonize hii ni fire. Mwingine sema mimi naweza sikiza album zako zote siku nzima bila kuskip hata moja. Mwingine sema rap yenye swaga, hapa ilikuwa na rap katika kionjo hiki akionyesha uwezo wake kuweza kurap. Mwingine nimesikiliza mara mbili mbili, mara 250. Mwingine kaandika this is control jealous. Mwingine bombo clat nimesikiliza mara mbili na hamsini. Oya we ni kama nimetoroka Mirembe au sio? Upo kama haya. Mwingine anasema we are ready for you Big Tembo Harmonize love you from Uganda, akisema kwamba wanamkubali sana Uganda. Kaja hapa pia mwingine akasema hii nyimbo nishaipenda hata kabla haijatoka, sababu ina ala zote za muziki wa asili yetu wa Mtwara, Lingwalangwanje au Sindimba, Babu Konde Boy unioha ama pano, hii ndio Msindaba. Mambo ya sio ya Kimakonde hayo. Mwingine akasema kwamba Baba Konde na ngona sijaona nakuja. Amesema na Bongo Flava zipo mzee Konde, piga kwenye mshono bado wanapumua au sio? Yani inabidi apige kwenye mshono waweze kukubali. Mwingine anasema kwamba kaka Harmonize lini tunapata futari kwenye show kubwa kabisa kibabe Eddie Moss pale na Rwanda tunafuturu lini? Yeye akitaka kumwambia Harmonize kama vipi basi iweze kuiga nyayo za Diamond. Mwingine akasema ye baba King on King tukaijaze na Ngwanda sijaona kaka jeshi hawakuwezi bombo kla. Sema WCB umetoka 2021 mpaka sana albamu ambayo sana albamu moja kila mwaka una single kibao. Kwa mtazamo wangu nina wasiwasi na albamu zako kuwa hazina ule ubora. Yani akisema kwamba kila mwaka anatakuwa anatoa albamu moja, kwa maana yake hiyo ni kwamba hana ubora. Akisema tatizo lenu nyinyi watu wa WCB mlitaka hamu apotee kama voko, hila haikuwezekana, au sio? Hivi mnaumia roho sana mkiona Harmonize anafanya jambo lake linawezekana. Nenda utizame albamu yake Made for Us Boomplay alafu useme maneno haya. Mwingine anasema kwamba mtazamo tu kaka, mwenzio anapiga hela, we hata kuweka DP huwezi, unapayuka payuka tu. Sina maneno mengi, dondosha maoni yako kisha na subscribe.